Ebana, ni kama vita hivi inataka kuanza kati ya Zari na Zuchu. Inaonyesha kabisa kwamba Zari amechukizwa kweli kweli na kitendo ambacho Zuchu amemfanyia Diamond Platnumz siku ya wababa duniani, jambo ambalo limesababisha mpaka Zari aweze kuchukua maamuzi haya na kuandika jambo hili kupitia kwenye Insta story yake, na yeye ikiwa ni masaa machache tu kama lisali moja hivi kupita mara baada ya Diamond Platnumz kuposti namna fulani hivi ya kushukuru kuletewa zawadi na Zuchu, mtu ambaye hatajazaa naye, ikiwa huku mababy mamas wake wamenyamaza kimya, wametulia kimya na mambo mengine kama hayo. E bana, sasa kumbe lile jambo limemkwaza Zari. Yes, limemkwaza Zari. Unajua wengi walikuwa wanafikiria pengine Zari ni mtu ambaye hana shida na Zuchu, ameshawabariki ama ameshayabariki mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na ndio maana unakumbuka vile ambavyo siku ile alitua pale Bongo, alikuwa anajaribu kuelezea issue ya Fantana pamoja na Diamond, akawa anasema mimi nilishamueleza Fantana kwamba Diamond Platnumz ana msichana Bongo, kwa na mwanamke. Sasa kwa tukasema kumbe Zari naye anamfahamu Zuchu eh. Kumbe anamtambua kama Zuchu ndiye shemeji yetu na mambo mengine, ndio shemeji ama ndio mtu ambaye anamiliki Diamond Platnumz kwa sasa na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu wakasema kumbe Zari hana hiana, ni mtu ambaye swafi kabisa, amebless mahusiano ya baby daddy wake, yeye amesha move on. Lakini kwa hiki kitu ambacho amekifanya, watu wanasema kumbe kweli kabisa Zari haja move on jamani. Mbona anataka kuanzisha vita na binti mdogo huyu asiyekuwa na hatia? Of course inauma kweli kweli kuona kwamba mwanaume uliyezaa naye anafanyiwa kitu na mtu ambaye wewe ulitamani, yani wewe ndio ulitakiwa kukifanya, ama tu boyfriend wako amefanyiwa kitu na yani kitu ambacho wewe binafsi, yani wewe kama ulikuwa kwenye party hiyo ndio ungetakiwa kukifanya, lazima tu ujisikie vibaya. Lakini ndo hivyo bana, Zari ameamua kumtumbua Zuchu kwa namna hii hapa. Of course ni lisali moja tu mara baada ya Diamond Platnumz kuposti zawadi ambayo amepewa na Zuchu, Zari naye akafanya jambo hili hapa. Kupitia kwenye Insta story yake, Zari the Boss Lady aliweza kushare hii picha hapa akiwa na mwanaume wake ama mume wake ambaye ni Shakibu. Kuna maneno humu ndani ameandika, yani unajua, yani vile kumwacha Diamond Platnumz afu kumuishi Father's Day mwanaume wake. Of course hata vile vile pengine hata Shakibu angejisikia vibaya ama asingeelewa kwamba upo na mimi kwenye mahusiano sasa hivi alafu unamuishi tena baby daddy wako Happy Father's Day, mimi unanichukuliaje kwa mfano? Famasiara. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeendelea. Kwa hiyo Zari alichokifanya bana, ameweza kushare ujumbe wa Father's Day. Unafahamu siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya baba duniani, wamama wengi sana wakajimaliza kwa mababa zao, kwa baby daddies wao, kwa wazazi wao na kadhalika. Watu waliweza kuwaona hata wakwe zao vile vile wanafananaje, baba wakwe zao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naye Zari mara baada ya kuona binti mdogo Zuchu amempiku, akaamua kufanya jambo hili huku akituambia kwa habari ya kupata mtoto, bani ya kumzalia tena ama ya kuzaa tena ama kuongeza mtoto wa sita. Anamzalia nani? Shakibu, mwanaume wake huyu ambaye wamepishana miaka takribani 10. Unaelewa kitu ambacho amekiandika Zari mara baada ya kushare hii posti, jambo ambalo limezua mjadala kweli kweli na kusema huyu ni mtu ambaye anatafuta bifu tu na Zuchu. Aliandika Happy Father's Day my father of one, hope we make it too inshallah. Yani akaandika hivyo kwamba heri ya siku ya wababa, heri ya siku ya wababa, yani kwamba baba wa mmoja. Unaona, Happy Father's Day my father of one, baba wa mtoto mmoja. Hope we make it two, yani kwamba natumaini tunaweza tukatengeneza wawili ama tukawa na wawili endapo Mungu akipenda. Sasa amemaanisha kitu gani? Kama umeelewa vizuri Zari, ni kwamba amemuishi huyu Shakibu akijaribu kutuambia kwamba father of one means Shakibu naye yuko na mtoto mmoja. Yes, yani kwamba anajaribu kutuambia kwamba Shakibu yuko na mtoto mmoja. Kwa hiyo naye Zari atamzalia mtoto mmoja. Ndio maana tukawa tunajiuliza hivi kweli Shakibu ana mtoto kwenda kwa mwanamke huyu ambaye ana watoto watano? Kumbe Shakibu naye bana ana mtoto. Yes, kwa hiyo ni watu ambao wamekutana, wameoana wote wakiwa na familia. Sema Zari sasa na watoto watano. Anyway, hakuna kitu kilichoharibika panapo upendo siku zote, yani hakuna kipingamizi chochote ambacho kinaweza kikaingilia kati. As long as mmependana, haijalishi umri, haijalishi na watoto wangapi, Haijalishi kabila wala rangi. Kwa hiyo yeye huyu Shakibu ana mtoto mmoja, Zari akamwambia kwamba tutatengeneza wawili, yani kwamba mimi nitakupa mtoto mwingine, utakuwa na wawili, afu yeye Zari atakuwa na sita. Jamani jamani. Kwa hiyo wishing yake ya baba duniani imeenda kwa mume wake na wala si kwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo watu wanasema jamani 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 jamani. Kwa hiyo ndo umeweka wazi kumkomoa Zuchu ama nini, kwamba umesema uko tayari kupata mtoto na huyo Shakibu ama ni vipi? Lakini ndo hivyo bana, watu wengine wanasema Zari yani ni mtu ambaye Hajamove on. Yani dai kuposti kidogo tu kuhusu Zuchu bana, kuletewa maua na Zuchu na mambo mengine kama hayo, basi yeye akaenda kule kuongelea mambo ya mtoto na hivyo, yani unaelewa. Kwa ni vitu ambavyo vinamuumiza kweli kweli kuona Diamond Platnumz anaendelea vizuri na binti mdogo Zuchu, alafu unajua hakuna kitu kinachoumiza kama hiko. Yani kwamba unaona kabisa mtoto mdogo huyu mbona kama anafanya jambo ambalo ningepaswa kulifanya. Sasa wewe kwa nini umechelewa? Of course Zari pengine alidhamiria hivyo, yani asifanye, ama pengine alitaka afanye, sema late. Sasa unajionea aibu kwamba kimeshafanywa na mtu mwingine. Mimi nikija kufanya sitaonekana kama nashindana na huyu mtoto ama ni vipi, kwa ngoja tu nimwache nije na engo nyingine. Kwa ndo hivyo, na ndio maana tunasema Zari, tunavyokujua wewe, siku ya baba duniani wala usingemwacha Shakibu hivyo, ungempelekea zawadi. Ni kwamba tu umejishtukia. Maana nyinyi mnapelekeana maua hata kama sio siku za sikukuu na ama sio siku za maadhimisho ya issue fulani. Imekuwa hiyo siku ya baba duniani umeifanya tu hivyo, ni umemposti tu Shakibu bila mazawadi, wewe umekurupuka, imekuumiza kuona Diamond amepokea zawadi kutoka kwa Zuchu. Na Zuchu alijiandaa kweli kweli, na ile barua ama maneno ambayo aliandika pale ni mazito kiasi cha kwamba unaweza ukasema he jamani, na yamehamsha zaidi hisia za Diamond Platnumz kujikuta akiongea maneno mazito kweli kweli kwenye hiyo mara baada ya kupokea hiyo zawadi, kwamba yani just imagine unapokea zawadi kwa mtu ambaye hata hujazaa naye. Kwa hiyo yani hii tu kusema kwamba receiving this from women that I haven't had a kid with. Kwa unaona kabisa kwamba anaona kama yani wale ina maana mimi hawanithamini kuwafanya wao kuitwa mama, pengine ni kwa mara ya kwanza, mara ya pili na kadhalika. Yani kile kitendo cha kuzaa na mimi, yani wao hawaniheshimu. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz ameumia kweli kweli, na Zuchu alijimaliza pale akasema kwamba wewe sio baba yangu lakini ni kama baba kwangu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivi ndivyo vinavyoendelea bana. Zari kumbe ameumia, akajikuta naye akimjibu Zuchu kwa namna hii kwamba okay, unamuishi Diamond, ngoja nami niendelee na maisha yangu na mwanaume wangu Shakibu. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyoenenda. Wewe unafikiria kwamba Zari haja move on na ndio maana kila anachokifanya Diamond Platnumz ama Zuchu anatamani kujaribu kukipiku na mambo mengine kama hayo, ama ni katika tunaye kuadhimisha siku ya baba duniani kwa kuwa yupo kwenye ndoa nyingine, yupo na mwanaume mwingine, ameamua kulifanya hilo. Hebu achilia comment yako hapo uniambie. Lakini ndo hivyo, Zari hapa ametupa taarifa ya kumzalia Shakibu, na hii si mara ya kwanza kusema. Nakumbuka kuna kipindi yeye na Shakibu walienda kule Uganda. Katika mazungumzo yao alisema hivyo kwamba yani niko tayari kuzaa mtoto mwingine, akawa anapanga kuwa mtoto wa kike, yani kwamba Tiffah aweze kupata dada mwenzio wa kucheza naye, kuzungumza naye mambo ya kike kike na kadhalika, unaelewa. Pale nyumbani Tiffah ndo bidada peke yake, kimtoa mama. Kwa hiyo asema anatamani kupata mtoto wa kike. Watu wanasema Zari wewe kwa miaka hiyo unazaa tena? Of course kuzaa, yeah, yes, ukipenda basi unaweza kuongeza familia, unaweza kuongeza mtoto. Kwa hiyo kwa Zari pia amependa iwe hivyo ili kuweza kuanza maisha ya familia mpya pamoja na mume wake wa sasa hivi. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kubofya hiyo alama ya kengele. Usisahau pia kulike, kushare. Hii ni